Mapema, giza mapema kama wewe.
Giza na baridi.
Ndio. Giza mrefu, baridi kila siku, theluji kila siku. Ninafikiri ni mzuri sana. Lakini mwezi ya 4 au mwezi na 3 nimechoka. Nimechoka. Na ninataka moto or joto. Ninataka joto.
Ndio. Ninataka joto baada ya mwezi mmoja. Ninataka kwenda Tanzania.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Tanzania kipindi cha mvua kinaanza.
Okay, sasa.
Mvua zinaanza sasa. Jana kulikuwa na mvua kidogo, lakini kaskazini kama Arusha kulikuwa na mvua. Kumekuwa na mvua hii wiki. Hii wiki kumekuwa na mvua mikoa ya kaskazini, Northern regions, Arusha na sehemu zingine kidogo kuna mvua. Zanzibar kidogo kidogo sana. Kwa hiyo mvua ndo zinaanza sasa hivi.
Yupo Zanzibar sasa?
Yeah, nipo Zanzibar, ndio. Lakini tarehe 10 nina flight ticket. Tayari nina tiketi ya ndege. Tarehe 10 nitaenda Arusha na nitarudi tarehe 13 nadhani. Tarehe 13. Siku chache tu, weekend tu.
Okay.
Yeah, siku chache. Yeah, siku chache, ndio.
Utaenda kwa kazi au kwa likizo?
Marafiki zangu wanarudi kutoka mlima Kilimanjaro. Na nataka kuwaona kabla hawajarudi au kabla hawajaondoka Tanzania. Yeah, maana wataondoka, wataenda Marekani na wengine sehemu tofauti, lakini ninataka kuwaona kabla, ndio. Na pia labda ndio kidogo kuwaona mbwa wangu na paka na familia waliopo nyumbani kwangu, ndio. Kidogo.
Na bibi
Bibi sitaenda.
yake yake pia.
Bibi yangu ndio sitaenda kwa sababu bibi yangu anakaa Karatu Oldeani, ni mbali kidogo na ni hakuna ni basi, ninatakiwa kuenda kwa basi, kwa usafiri wa basi ambapo itakuwa ni muda mwingi. Sitaki kupoteza muda, sitaki kupoteza muda barabarani. I don't want to lose time on the road. Lakini kwa sababu nilimuona tayari November 21st, 20th, nilimuona kijijini. Nilienda kumuona kijijini tarehe 21 mwezi wa 11. Mara nyingine ninadhani au ninafikiri ni bora kutuma pesa ya nauli au pesa ya basi au pesa ya usafiri kwa bibi than using it in transport. I can send it to her. Ninaweza kumtumia, lakini mara nyingine ninamkumbuka, ninammiss. Mara nyingine ninamkumbuka, kwa hiyo ninaenda kwa, yeah, mara moja moja. No, sio mara nyingi, mara moja moja ninapenda kuenda.
Unatumia pesa ya simu?
Na ndiyo, ninatuma pesa kwa njia ya simu, via mobile, kwa njia ya simu.
Kwa njia Ya simu.
Yeah, njia is a way, like the method, kwa njia ya simu. Tuna M-Pesa.
The mobile Money, kuna Airtel ambavyo ni this type of SIM card.
M-Pesa.
Inategemea na aina ya SIM card, ile chip ile ambazo tunazitumia, chip tunazozitumia za kwenye simu. Kama ni provider au watu wanaotoa huduma, kama ni wa Airtel, kama ni wa Vodacom, kama ni wa Ezy Pesa. Kwa hiyo zina majina tofauti tofauti tofauti. It has different names. Yeah, kwa sababu
Na bibi yako ana simu pia?
Hana, alikuwa nayo siku nyingi, hana, lakini wajukuu wanachukua. Wajukuu, like the grandchildren, when they visit her, they take it. Some they break it. Alikuwa nayo just like once, na pia hawezi kutumia vizuri, labda nikimwelekeza. I wanted to give her this time, nilitaka kumpa wakati huu kwa sababu sasa ana solar, she has a solar, she can charge. Awali au mwanzoni alikuwa hana umeme, so there was no point, haikuwa na sababu ya kumpa simu mwanzo, lakini aliwahi kupewa na mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo is like the younger sister of my mother. We say mama mdogo. Mama mdogo alimpa bibi simu, lakini watu wengine walichukua. Na sasa kwa sababu ana sola, labda nitaweza kumpatia simu tena, nitaweza kumpa simu tena. Lakini hana simu.
Okay.
Mnatumia barua Tanzaniani?
Zamani, sasa hivi barua si sana kwa sababu ya simu, lakini zamani ilikuwa barua kila wakati. Siku hizi message is enough. Ujumbe. Nikitaka kuongea na bibi, ninapigia majirani, the neighbors, young people, yeah. Kwa sababu wazee wanapata shida kutumia simu, the numbers and all those is most trouble putting money, credit it, inakuwa frustrating, yeah. Lakini kuna majirani ambao ni vijana, the young people, they're helping elders to talk with their relative, wanawasaidia wazee kuongea na vijana wao, ndio.
Nzuri.
Ndio.
Ndege ni saa ngapi?
Ndege yangu? Saa
2
asubuhi. Saa 2 asubuhi. Na yeah.
Masaa
na ya kurudi, yeah, na siku ya kurudi saa 7 mchana. Saa 2 asubuhi, 8 a.m., na kurudi saa 7 mchana, 1 p.m. Ndio.
Wakati wa refu.
No, si wakati mrefu.
Yeah.
Kwa sababu I return not the same day. Ninarudi siku nyingine kabisa, another day.
Uliacha mji tofauti. Dar es Salaam?
Niliishi au nilihama? I moved?
Wakati utaruka,
Inapita wapi? Where does it cross?
Ndio.
Inapita wapi?
Utaruka Dar es Salaam basi, or kabla ya utaruka Arusha, au utaruka Stone Town?
Nitaruka kwa Ndege, nitaruka kwa ndege hapa Zanzibar kwa sababu ni rahisi au ni pesa kidogo au ni bei rahisi Kuruka kwa ndege Zanzibar kwenda Arusha ni bei rahisi, lakini ni ghali, is expensive, ni ghali au ni pesa nyingi kutoka Arusha kuja Zanzibar, is expensive.
Directly.
Lakini kama ni ghali, kama ingekuwa, if it could be, kama ingekuwa ghali kuruka kwa Zanzibar, ningeruka Dar es Salaam. I could fly from Dar es Salaam. Ningeweza kuruka kutoka Dar es Salaam Arusha, lakini ili kufika Dar es Salaam ninahitaji kupanda meli, the ferry. Nahitaji kupanda boti kutoka Zanzibar, boti saa 1:30. Ninapanda boti kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, alafu nitachukua basi kama sitaki ndege, nitachukua basi kutoka Dar es Salaam hadi Arusha masaa 12, 12 hours, muda mrefu sana.
Ni mrefu sana.
Muda mrefu sana. Kwa hiyo ni bora ndege, ni bora, it is better. Ni bora kabisa kutumia ndege, yeah, kuliko basi.
Na rafiki yako walifaulu kupanda mlima Kilimanjaro?
Hata sasa bado wanapanda. Leo ni siku ya tatu leo.
Ah, okay.
Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5, bado siku 5 kwa sababu wanapanda siku 8. Wanapanda njia ambayo ni siku 8. Kwa hiyo bado wana siku 5. Wana siku 5? Hapana, yeah, ndio wana siku 5.
Na wewe ulipanda mlima Kilimanjaro pia?
Ndio, lakini siku nyingi.
Nilimwambia
Yeah, nilimuuliza
swali
hilo.
Saa uliopita.
Nilimuuliza. Yeah, nilimuuliza swali hilo. Au hilo hilo, same question.
Ni swali nzuri.
Ni swali zuri. Swali hilo hilo.
Tunafikiri sawa.
Ndio, ndio.
Ubongo kweli. Ubongo sawa. Yeah.
Ndio, ndio.
Ubongo, brain.
Brain, ndio.
Ah.
Ndio.
Nje ya kabele. Kabele? Nje ya, oh, I forgot how to say, nje ya kichwa.
Yeah, nje ya kichwa. Outside the head.
Oh, no, inside the head.
Yeah.
Ndani.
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 Ndani ya kichwa.
Yeah. Ndio. Safi. Nilipanda mlima Kilimanjaro siku nyingi, lakini long time ago, siku nyingi. Ilikuwa mwaka 2011.
2011.
Yeah, mwaka 2011.
Ndio, okay.
Na nilipata nafasi mara nyingi. I got chance many times. Nilipata nafasi mara nyingi to go again. Lakini nilipata nafasi mara nyingi, a chance. Lakini sikuenda kwa sababu nilimwambia Elliot sitaki kukosa mtandao. Sitaki kukosa mtandao. Sipandi mlima kwa sababu sitaki kukosa mtandao kwa muda mrefu.
You don't want to lose the internet.
Yeah, for a long time, yes. Yes, 8 days. Ooh, be disconnected. I need to prepare. Ninahitaji kujiandaa.
Ni sababu mbaya.
Ni sababu mbaya, ndio. Kama sasa sometime, kama this time was very important for my friend. Kwa ajili ya rafiki yangu ilikuwa ni muhimu sana, ningefurahi sana kupanda naye, lakini at the same time kwa muda huu huu kuna safari, watu wanasafiri National Park, kuna watu wanasafiri, wageni, wateja, clients, wateja wanasafiri safari. Kwa hiyo they always consult me, wanawasiliana na mimi, ninapata update na ninapaswa kujua what's going on with the safari, kipi kinaendelea, kipi kinaendelea katika safari. Lakini muda utafika, the time will come, muda utafika ambao nitakuwa na watu wa kufanya kazi vizuri katika ofisi yangu, if I have reliable people, watu ambao wanaweza kutegemewa kwa ajili ya Glorious Tours, then I can travel, I can do things. Sasa sina. You have to be able to pay people well so that they can be reliable and they can work all the time for you, yeah, in the future. Nitafika maybe, I'll be there someday. Siku moja, ndio. Ninapenda kusafiri, ninapenda kupanda mlima, lakini kwa sasa kazi nyingi, a lot of work.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu serikali inatuambia,
Ambia, ndio.
Inatuambia tunahitaji guides.
Ndio.
Guides kwa wageni wa Kilimanjaro.
Na kwa mlima wa Kilimanjaro, ndio.
Inahurusa, hairuhusa, permitted?
Ruhusiwi, ruhusiwa. To be allowed, ruhusiwa.
Ruhusiwa, yeah.
Yeah, ruhusiwa.
Hai.
Ruhusiwi.
Hainaruhusiwa.
It's not allowed. Hairuhusiwi.
Kupanda mlima piki.
Peke yako, alone.
Ndio.
Peke yako.
Peke yako. Oh, peke yako.
Hairuhusiwi Kupanda mlima peke yako, ndio.
Nikisafiri Arusha,
Ndio.
Labda nitapanda mlima kidogo zaidi ya Kilimanjaro kwa sababu ninapenda kupanda piki yangu.
Ndio.
Ninafikiri salama sana.
Unataka kupanda peke yako?
Ndio.
Unafikiri ni salama sana. It's very safe.
Oh, I meant peaceful. I don't, it's probably not safe.
Ah, si salama.
Lakini salamu yana maana mbili.
Ah, Salama, peace, yeah.
Mwili.
Salama ina maana mbili. You mean ina maana mbili? Na
Ina maana, ina maana Mbili.
peace is amani. Peace is amani.
Ah, amani. Ah, ndio.
Yeah, salama ina maana mbili. First, maana ya kwanza ni safety. Yeah, salama is safe.
Ni sawa, ninaelewa sasa.
Salama. Ndio.
Yeah, ninafikiri kupanda peke yangu kwa sababu ni amini.
Unamuamini? You trust him?
Ah, no, no. Sorry, you just said it. I forgot already.
Yeah.
Peace.
Ah, ni amani.
Amani, amani, amani.
Yeah.
Amani. Yeah.
Kuna amani. There is peace. It's peace. Ni amani, it can be ease. It's peace. Ni amani sana, it's peaceful.
Na siku 4 ni wakati wa refu.
Kweli kabisa. Kupanda mlima ndio. Mara nyingi ni kupanda mlima ni kuanzia siku 5, from 5 days. Unless you do a day trip. Isipokuwa labda kama unafanya kwa siku moja tu, lakini ni inaanza siku 5, 6, 7, 8. Hivyo. Ndio, inategemea na route na njia unaotumia. Ndio.
Kuna mlima Meru ni karibu ya Kilimanjaro?
Ndio. Ndio. Ni Arusha kabisa, ndio. Lakini Meru unapanda siku 3.
Siku 3. Okay.
Na it's more challenging than Kilimanjaro. Ni ngumu kwa sababu yenyewe ni steeper. Umenyooka, it's more steeper than Kilimanjaro. Ni ngumu kidogo.
Inawezekana kupanda
kwa siku 3.
Peke yako au kwa pamoja na guides?
Ah, lazima guide. Yeah, Guide.
Lazima guide.
Yeah. Yeah. Lazima.
Na guides na wapishi.
Na wapishi.
Ndio, na wapishi. Kwa sababu hatutaki, we don't want you to get starving. Yeah.
Nitapenda, ninafikiri nitapenda wapishi. Wapishi mlimani.
Ni kweli. Kunakuwa na wapishi na kuna sehemu za kula, kuna banda, sehemu za kulala. Lakini pia
Tena ninafikiri Kilimanjaro ni kilometer 30?
80?
80? Kilometer 80.
Kutoka Arusha? From Arusha, driving. You're talking about driving distance.
No, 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 the route. The route, the drive.
The height.
It's The climb.
Tall. Ah, like the how tall it is.
How many miles you have to hike, or how many kilometers?
How many months? What?
The kilometer and kilometer ngapi?
Kilomita, kilomita.
Ngapi?
Eh?
Ngapi? Kilometer ngapi?
Kilometer Mostly is like driving distance, labda.
Miguu.
I'm trying to say how many kilometers do you need to walk for to reach the kilele?
The Kilimanjaro. Sina uhakika lakini ninajua it is 80,000 the meter, like the height, 8,589, something like that. 5,000, ooh, oh my God, 5,895.
8,000.
Yeah, 5,000 is 5,895.
5,895.
Yeah, something like that. In terms of height.
Lakini That's the mrefu.
Ndiyo, ni refu. Urefu.
Lakini You have to hike even further than that.
Na kilomita. Yeah.
Elliot anataka kujua kilomita kwa miguu.
Kilomita. Labda kuconvert, maybe to convert this one into kilometer.
Hapana, hapana. Kilomita kutembea, Kutembea.
Sijui. Ah, sina uhakika. I forgot already. I'm not sure.
Kilometer
Sina uhakika.
Ninaweza kutembea?
Ndio.
Ninaweza au au nilikutembea? How many can I or how many have I?
How many you can walk? We walk all the way. Unatembea kote. Siku ngapi? Siku 8. Siku ya kwanza kilomita kadhaa. I need to, if I check it, like to calculate, I can do, but it will take me some time a bit. You have to Google. What does Google say? Google inasemaje? Au itasema uongo?
Swali ni nini?
Yeah, swali ni kilomita ngapi kupanda Kilimanjaro, ndio?
Ndio, ninafikiri 50 miles.
Maili 50.
Na 30 or kilometer 30.
Ndio.
Ninafikiri labda, sijui. Nitaona sasa.
Ndio.
Kilimanjaro.
Ninafikiri labda ni 30, 30 kilometers maybe. Kwa sababu ninafikiri siku moja ni labda 8 na siku 4 ni wanapanda mlima, lakini sio njia mrefu.
Sio njia refu. It really depends, inategemea na choice. Kwa mfano mimi, wakati tunapanda, it was almost like 3 days. We were pushed somehow kwa sababu tulikuwa ni wanafunzi, we were climbing as a student. We did for 3 days, siku 3 tu. And it was like we had the point where it's complementary, compulsory. Kuna sehemu ambayo ilikuwa ni lazima kufika and the rest you choose by yourself. Kwa hiyo, kwa sababu it was like part of our exams, ilikuwa ni sehemu ya mtihani. I did as a student.
Nilipanda njia Machame. Ni siku 5.
Ndio. Machame 6 ndo nzuri.
5 au 6,
Nzuri, sijui. Kuanzia 6 ndo nzuri, 6, 7, 5 ni ngumu.
Labda 6. Lakini kila siku sio mrefu Kutembea.
Si muda mrefu. Nzuri. Ya, nzuri. Kama una siku 7, if you have 7 days, 6 days, it's always short time. It depends, yeah. Inategemea. Na pia inategemea na route, which way, which road, which road. Ni sahihi, correct.
Ninatafuta jibu.
Yeah.
Ninafikiri. Ninaona 50 miles au 30 kilometer.
Ooh, 30 kilomita. Claire knows.
Kwa Marangu route. Marangu route.
Marangu route.
Marangu.
Yeah, Marangu is 5 days always. It's easy, yeah.
Ndio, Rahisi.
Kidogo ndio rahisi. They call it Coca-Cola also, a little bit. But the Rongai also they call Coca-Cola. Yeah, Coca-Cola route because they think it's easy somehow.
Elliot, unajua kilomita ngapi?
Ni 30.
30.
30. Ndio.
50.
Per day.
Kilometer,
In a day.
Useme tena?
30 in a day. Kwa siku.
Oh, no. 80, 80 jumla.
Jumla 80.
80 jumla. 80 total.
80.
Kilometers. Ndio.
Inaonekana kidogo.
Really?
Seems
Okay, I will show.
Yeah.
No, it's okay.
Ndio.
Okay.
Yep. So Marangu route, 48 miles, and then
Na unaweza Machame? Machame route?
Machame ni
Machame.
Machame. Nitaona.
Okay.
Machame.
Ni refu zaidi ya ninakumbuka.
Machame ni
Machame pia ni ngumu pia. This is the long, is hardest ngumu.
37 miles.
I'm playing with the cat. Yeah.
Which is 37 ni 60 kilometers. Kilometers 60.
Okay.
Yeah. Ni ngumu, ni ngumu. Lakini ninafikiri kilomita kwa moja ni kwa moja ni rahisi, lakini moja or usiku mengi.
Kweli.
There are many days, but each day is easy. Lakini, I think.
True.
Kwa sababu, yeah, I mean, 40 miles over the course of 5 days. Miles 4 kwa siku ni rahisi.
Si ngumu kupanda.
Nilisahau ni mrefu kama hii.
Sahau? Sahau ni nini?
I forgot.
Oh, okay. You forgot how many miles per day.
I forgot that it was so far.
Oh, right. Wait, ulipanda Kilimanjaro?
Ndio.
Oh.
Nilipanda njia Machame.
Ah, lini?
2002.
Ah, ndio.
Ni nzuri sana.
Strong.
Nimetaka kupanda Kilimanjaro kabla ya ninasoma Kiswahili, lakini sana lugha ya Kiswahili inavutia na ninapendelea kuzungumza kwa Watanzania zaidi ya kupanda mlima kwa sababu kuna mlima nchi wengi.
Nchi nyingi, ndio.
Lakini Kilimanjaro ni mzuri sana. But lakini ninataka kufanya zote.
Ndio.
Yeah. If I went, sorry, nikikusafiri wa Tanzania, nikisafiri Tanzania, sifikiri nitake siku 4 kwa Kilimanjaro, na ninapendelea Wakati Zanzibar na Dar es Salaam na Ngorongoro na Serengeti, zote, zote.
Ndio. Unahitaji wakati mrefu sana.
Maishi ni mfupi.
Ndio. Ni kweli.
Siku ina 24, siku ni masaa 24 tu.
Karibu tena.
Oh, karibu tena. Welcome again.
Is that say, Yeah, well, to say it again.
Welcome again.
Is that right, Lori?
Oh. Oh,
Ah, rudia tena.
Kurudia tena.
Yeah, rudia tena.
Okay.
Ndio.
Siku ina masaa 24 tu. A day has only 24 hours. Ni expression, ni sentensi ambayo Wamarekani wanatumia. Nina, or sijui, I don't know if other people use that expression, but in America, that's something that people say. Yeah.
Ambayo kama tunaweza, mnaweza kufanya viti vingi.
Viti vingi. Viti chairs?
Tunaweza kufanya vitu.
Viti.
Vitu.
Vitu?
Vitu.
Ndio.
Vitu vingi.
Ah, vitu.
Ndio.
Tusamehe.
Many things. Ndio.
Ndio. Muda wetu umekwisha.
Asante sana.
Ah, ndio.
Asante pia, asante sana kwa kuwepo darasani. Tukutane tena. I was unbraiding my hair, I look like crazy. Yeah, I need to wash it. I need to change a bit, to stretch it a bit. Yeah. We use so much time with hair.
You lost your
Yeah?
You lost your extensions.
Yeah, a little bit. Yeah, there's a time which I lost a lot of hair also recently. Because I used Yeah, itarudi kidogo sana.
Itarudi. Itarudi.
Nywele za kwetu zinakuwa pole pole, labda mwezi mzima kidogo sana it grew. It takes forever for our hair to grow. And they don't need much stress when we put it too much stress with attachment and all those.
Ndio.
Our hair doesn't need too much stress. Maybe making one style and stay with it for a long time, then it can grow. Like how people, they do braiding. Yeah.
Okay, wiki nzuri.
Yeah, ninawatakia wiki njema pia.
Wiki njema pia.
Ndio. Ndio. Tutaonana Jumapili ijayo.
Ndio.
Asante sana.
I will reach out to the student, which I know they like to practice. I'll tell one so that we can have three or two more.
Ndio, asante sana.
Yeah, I'll do my best. Asanteni pia.
Na tutaonana wiki, next week. Sorry.
Ndio, wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Ijayo.
Ndio, tutaonana wiki ijayo.
Ijayo.
Asante sana, kwaherini.
Asante sana.
Asante.
Kwaheri.
Tutaonana baadaye.
Shukran.
Okay, ciao.
Shukran. Sawa, asante.
Kwaheri.
Kwaheri. I have a small cat here.